Wakenya wanahadi siku ya Ijumaa wiki hii kuwasilisha maoni yao kuhusu mswada unaopanga kuongeza muda ama muhula wa rais kutoka miaka 5 ya sasa hadi miaka 7. Tayari baadhi ya Wakenya wamepinga mswada huu huku wengine wakitaka muhula wa kuhudumu kwa rais na hata viongozi wengine waliochaguliwa kupunguzwa hadi miaka 4.
Ni mswada ambao umezua mchecheto mtandaoni, huku Wakenya wakitaja mswada huo kuwa tu tamaa ya viongozi na uongozi. Mswada huo ambao umeandaliwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei umeshika kasi bungeni, huku Wakenya wakitakiwa kutoa maoni yao mwisho Ijumaa wiki hii. Mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit akikosoa hatua ya kuongeza muhula wa rais na wabunge, akisema ni suala la kikatiba linalohitaji makini na kura ya maamuzi.
Cycle is a 5-year term, and it is stipulated it will be the second Tuesday of every August of the fifth year, and anything to change it, now Kenyans need then to agree through a referendum because it's a major constitutional change.
Kulingana na mswada huo mbele ya Seneti, basi rais atahudumu kwa miaka 7 kila muhula, kwa mihula miwili pekee iwapo atachaguliwa tena. Hii ina maana kuwa iwapo mswada huu utakuwa sheria, basi rais atakayechaguliwa kwa mara ya pili atahudumu jumla ya miaka 14 ofisini. Mswada huu pia unaongezea hadi miaka 7 kila muhula wa bunge, maseneta, magavana na wawakilishi wadi pamoja na wawakilishi wa kike. Seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa ni miongoni mwa wale waliofikisha maoni yao mbele ya kamati ya Seneti na kupendekeza kupunguzwa kwa muhula hadi miaka 4.
Moving an amendment that proposes a 4-year term limit for the president, members of parliament, senators, governors, and members of county assemblies. Why 4 years? Because it enhances accountability, encourage political participation.
Kupitia mtandaoni, Wakenya wengi wamejitokeza kupinga mswada huo wakitaka bunge la Seneti kuupiga teke. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.